Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni Jumapili nyingine tunakutana kwenye Chomoza, A Hub of Hope. Mimi ni Askofu Dickson Cornel Kabigumila. Karibu katika dakika 10 za hekima. Na leo ninao ujumbe wenye kichwa nguvu ya maamuzi katika kuamua hatima yako. Nguvu ya maamuzi katika kuamua hatima yako. Na andiko letu la msingi linatoka kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 na ule mstari wa 14 na wa 19. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 14 alafu mstari wa 19. Mstari wa 14 maandiko anasema, ni Mungu anasema tazama nimewawekea mbele yako leo hii uzima na mauti, baraka na laana. Chagua uzima ukaishi wewe pamoja na watoto wako. Mungu anasema kwenye maisha haya ameturuhusu kufanya machaguo, kufanya maamuzi. Ameweka vitu vyote mbele yetu, alafu maamuzi yetu yataamua hatima zetu. Maamuzi yetu yataamua hatima zetu. Anasema ameweka baraka hapo hapo ambako pembeni kidogo kuna laana, mtu anaweza akachagua laana kwa hiari yake. Ameweka uzima, lakini hapo hapo pembeni kuna mauti, mtu anachagua mauti kwa hiari yake. Amesema ameweka baraka, maana yake ustawi, mambo mema, ila mtu anaweza akachagua vitu vibaya vitakavyoharibu maisha yake. Ishu ya kuchagua na kuamua, Mungu ameiacha mikononi mwetu. Sio tena ishu ya kiungu, ni ishu ya wewe. Sasa yako mambo kadhaa ambayo tutajifunza kwenye eneo hili la nguvu ya maamuzi au ishu ya maamuzi kwa ujumla. Jambo la kwanza, maisha ni mchezo wa maamuzi anaofanya mtu kwa masaa 24 ya kila siku ya maisha yake. Maisha ni mchezo wa maamuzi anaofanya mtu kwenye masaa 24 ya kila siku ya maisha yake. Leo Mungu amekupa nafasi ya kuwa hai. Leo una masaa 24 ya kucheza mchezo unaoitwa maamuzi, walau kwa masaa 24. Tukikata masaa yako ya kulala kutegemea na unalala mangapi, yatakayobaki una nafasi ya kuamua. Utakayoamua leo yataamua ubora au ubovu wa kesho yako. Utakayoamua leo utayashangilia au utayajutia kesho. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi ya kucheza mchezo huu. Unajua hakuna asiyeamua. Hata anayedai hajaamua amefanya maamuzi ya kutokuamua. Narudia tena, hata anayehisi hajaamua amefanya tayari maamuzi ya kutokuamua. Hakuna asiyeamua. Maisha ni maamuzi. Unaamua umwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wako kwa sababu ndiye njia ya kweli na uzima, uende mbinguni, au umkatae uende motoni. Unaamua mke au mume wa kuishi naye maisha yote. Ukikosea tutakuona kwenye taraka, tutakuona kwenye majuto na vilio. Ukipatia tutakuona ukimsifia na kumpamba mwenzako kila siku. Unaamua wapi ufanye kazi, unaamua chuo gani usome, unaamua nani awe rafiki yako na nani awe adui yako. Maisha ni maamuzi mwanzo mwisho. Jambo la pili kuhusu maamuzi, ubora wa kesho ya mtu hauwezi kuwa zaidi ya ubora wa maamuzi yake leo. Ubora wa maisha ya mtu au kesho ya mtu hauwezi kuwa zaidi ya ubora wa maamuzi yake. Anayeamua kwa ubora, anayeamua kwa usahihi, anayeamua kwa viwango, ana uhakika ya kwamba mavuno yakifika ya maamuzi yake atakuwa mahali pazuri kulinganisha na aliyeamua vibaya. Ndivyo maisha yalivyokaa. Jambo jingine, maamuzi. Jambo la tatu, maamuzi ya aina ile ile unayoyafanya kila siku bila kubadilisha ni unabii wa aina ya maisha ya jumla utakayokuwa nayo.
Maamuzi ya aina ile ile unayafanya ndani ya siku moja ni unabii wa maisha yako yote yaliyobaki endapo utabadilika. Mfano, unatumia muda mwingi kitandani kusinzia, unatumia muda mwingi kwenye vijiwe vya karata, mpira, nini, Tumia muda mwingi kwenye comedy, movie na vitu fulani vya kuburudisha tu. Unatumia muda mwingi na watu wasiokujenga, na ndo maisha yako leo, kesho, miaka 3, miaka 10. Ndugu yangu, tayari maisha yako yatakuwa ya hovyo hovyo. Na wakati huo kuna mwingine anakuambia amalizi wiki bila kumaliza kitabu, amalizi siku bila kuangalia video walau ya saa moja ya kumjenga, amalizi siku bila kuomba mara tatu, amalizi wiki bila kuomba walau mara tatu, siku tatu za masaa 12 12 au moja kavu. Akosi kuanza siku ibadani na kumaliza siku ibadani. Anafuatilia watu wenye kitu cha kumjenga na kumpa hatua mitandaoni na kila mahali. Huyu mtu na wewe wote mlikuwa mnaamua matumizi yenu ya muda, ila baada ya muda kuna mmoja atakuwa nyuma na mwingine atakuwa mbele, kuna mmoja atakuwa bora na kuna mwingine atakuwa bora liende. Ndivyo maisha yalivyokaa. Jambo jingine kuhusu maamuzi. Kuamua ni bure, lakini hautakwepa matokeo ya maamuzi yako. Kuamua ni bure, lakini hautakwepa matokeo ya maamuzi. Hii ni hatari. Hivi unajua ukitaka kuamua chochote, hata kusema sasa hivi nazima TV, ni bure, unazima TV yako, unakwenda. Sasa hivi nitoke nikaoge niache TV naongea. Tayari unaoga, ongera, ila hautapata kitu. Kila maamuzi unayoweza kuyafanya, Mungu haingilii maamuzi ya mtu. Mungu ameamua kujitenga na maamuzi ya watu ili msimsingizie. Sio ukasema ninakwama kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamua. Wewe usimsingizie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekupa zawadi ya maamuzi, uamue mwenyewe. Ukiamua vema utapata vema. Ukiamua vibaya utakula matunda ya maamuzi mabaya. Kwa hiyo kila mmoja ana uhuru wa kuamua atakacho, lakini hautakwepa matokeo. Unaamua muda huu kuwa mzinifu, muasherati. Kila mwanamke anayepita mbele yako unakimbiza, kila sketi inayopita mbele yako unayo, kila mwanaume anayekusumbua unasema twende. Siku utakapokuwa kitandani hoi, unalia kama alivyokuwa akilia enzi hizo Feruzi na Profesa J kwenye Starehe, utakuwa peke yako mama, utakuwa peke yako dada. Hautakumbuka maumbo wala sura za wale watu. Utakuwa unajuta, unatamani muda urudi nyuma. Unapofanya maamuzi ya kuiba hela ya umma, siku akipita wakaguzi wa hesabu na watu makini wanaoweza kufuatilia mambo ya miaka 5 nyuma, utalia. Kila maamuzi unayofanya leo unafanya bure, ila utakwepa matokeo. Tunapoishi hapa duniani, kila siku tunapewa na Mungu ni siku ya kuamua, ila hatutakwepa kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu kutoa hesabu ya maisha yetu, namna tulivyoishi, namna tulivyotenda na mambo tuliyofanya. Hakuna atakayekwepa matokeo ya maamuzi. Umeamua kutokuwa na muda na mke wako, unadai unatafuta pesa, usije ukajuta wakati ndoa itakapokuwa na shida. Hauna muda na watoto wako, wewe unajua kuwapa hada tu, ila huna muda wa kujua wanaendeleaje, wana hali gani. Jiandae watoto wako. Ukisikia mwanao wa kiume anaolewa, usije ukasema shetani amekuja. Ukisikia binti yako anaoa binti mwenzie, usije kakushangaza sana, kwa sababu ni matokeo ya maamuzi uliyofanya ya kutolea. Ndivyo maisha yalivyokaa. Kufanya maamuzi ni bure, lakini hutakwepa matokeo ya maamuzi. Jambo jingine kuhusu maamuzi, kesho yako haitegemei rasilimali pekee, inategemea ubora wa maamuzi yako ulionayo. Kesho yako haitegemei rasilimali pekee, inategemea ubora wa maamuzi ulionao. Wengi wanasema nikipata fedha, nikipata mali, nikipata hiki, maisha yangu yatabadilika. Hey, kuna watu wamepata hela nyingi mikononi mwao, ila kwa kukosa maamuzi sahihi juu ya fedha ni maskini hadi leo.
Na mtu anasema nikipata mke aliyetulia ambaye hana shida, Mungu anipe nini? Kuna watu wamepata wake wa hivyo wameshindwa kuwatunza kwa sababu ya kutojua namna ya kufanya maamuzi. Kuna mtu anasema nikipata mchungaji mwenye hekima na akili kama wewe, sijui nitapiga hatua kiasi gani. Wengine akimpata baada ya mwezi mmoja, baada ya miezi 6 anamtoa kasoro, anarudi tena kwenye kutangatanga kwenye makanisa. Utagundua mbali ya rasilimali kadha wa kadha, bado unahitaji neema na akili na ufahamu wa kufanya maamuzi. Kwa haraka haraka nikupitisha kwenye mambo manne yanayoweza kusaidia kufanya maamuzi kwa usahihi. Mambo manne yanaweza kusaidia kufanya maamuzi kwa usahihi. Cha kwanza ni kiwango chako cha maarifa kuhusu jambo. Kiwango chako cha maarifa kuhusu jambo. Hakuna anayeweza kuamua vizuri au vibaya zaidi ya maarifa alionayo. Kama kitu ukijui, utaamua vibaya. Kama unakijua kwa kina na una taarifa za kutosha, utaamua vizuri. Jambo la pili ni kutafuta mashauri ya akili au ya hekima. Mithali 11 mstari wa 4, Mithali 24 mstari wa 6. Biblia inasema kwa mashauri ya hekima fanya vita, kwa mashauri ya akili fanya vita, kwa mashauri ya akili taifa huokolewa. Kuna mashauri, kuna watu wana hekima wanajua kuliko wewe. Usiamue kitu ambacho kuna watu wanakifanya vizuri kuliko wewe bila kuuliza, bila kutafuta mashauri. Jambo la tatu, ili uamue vizuri, uwe na maisha endelevu ya maombi. Uwe na maisha endelevu ya maombi. Usiombe kwa ajili ya matatizo, yageuze maombi, ushirika wako na Mungu kwenye maombi kama tabia. Kitabu cha Luka 6:12 hadi 16. Luka 6:12 hadi 16, Yesu alitaka kuchagua mitume na alilazimika kuomba usiku mzima. Kesho akaamua vizuri. Aliamua vizuri mno kiasi kwamba alimchagua hadi Yuda, mtu mwenye uthubutu wa kumsaliti. Huwezi ukapatia hivi bila kuwa na maisha endelevu ya maombi. Maisha endelevu ya maombi yanakusaidia kuamua kwa usahihi. Kwa leo tuishie hapa. Mimi ninakufurahia na ninafurahia bidii yako ya kujifunza. Tukutane Jumapili ijayo hapa hapa Chomoza, a Hub